Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara wa mtaa Mvuleni kata ya Msongola jijini Dar es Salaam wameiomba serikali iwapatie maeneo rasmi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao kwa amani kuliko kulazimishwa kwenda kwenye eneo la mtu binafsi ambalo amesema halikidhi vigezo vya soko kutokana na kukosa huduma za kijamii. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao ambao tayari wameunga mkono agizo la serikali, ingawa mpaka sasa bado hawajajua ni wapi wataelekea kutokana na eneo wanalotakiwa kwenda si soko rasmi na wala halina manufaa kwao, huku afisa mtendaji wa kata ya Mvuleni Renatus Ruhungu akisema maeneo kwa ajili ya shughuli hizo yameshatengwa, hivyo akawaomba wananchi hao kuamua ni wapi wanataka kwenda.
Hatuwezi kwenda soko la ile kule kuwapa faida watu wa Kitonga. Tunakaa huku tutafanya biashara Mvuleni yetu. Tunaagiza mwenyekiti wetu wa mtaa, kama mnataka mapato ya kutoka mtaa Mvuleni kwa wafanya biashara, sisi tuko tayari. Mwenyekiti, tengeneza kitabu, pita katika biashara, mfanya biashara yote kila siku 200 200 tutatoa.
Hatugomi kutoka barabarani, tutatoka tena. Tumelipokea vizuri sana, narudia mara nne mara tano. Hatuhitaji kwenda sokoni, ambao lile soko kwanza sisi hatuna manufaa nalo kiupande wetu. Ushaona, sisi manufaa yetu hapo huku huku.
Kwa hiyo sisi tumekuwa tunalazimishwa kwa lazima tangu kabla ya agizo hili la Rais na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kuhamia hapo. Awali tangu mwaka jana tumeshinikizwa hapo tuhame, tukawa tumeamua tukaomba vielelezo, tukawa tumeshindwa. Na tunashinikizwa mtendaji wakati tunaomba twende sokoni. Ile soko haijarekebishwa sehemu yote ambacho tulitoa sisi malalamiko yale.
Lengo ni kutaka nyinyi muondoke mkiwa salama, mali zenu ziwe salama. Na mnaondokaje? Maana yake tukafanya biashara kwenye maeneo ambayo ni rasmi, ambapo kule ni rahisi kupata mikopo, kule ni rahisi kutambulika, kule ni rahisi kufanya biashara katika eneo ambalo lina huduma mbalimbali.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia ujio wa mvua zinazotarajiwa kunyesha hivi karibuni, uongozi wa soko la Sabasaba mjini Dodoma umeziomba mamlaka za kuwezesha usafi wa mitaro na miundombinu sokoni hapo ili kutoleta usumbufu kwa wafanyabiashara na wanunuzi. Akizungumza na Kurasa, katibu msaidizi wa soko hilo Bwana Victor Chalo amesema pindi mvua zinaponyesha mitaro hiyo inajaa maji, hali inayosababisha kupitika kwa tabu. Lakini mbali na hilo, pia wao kama soko wamejipanga kuondoa wafanyabiashara walio nje ya soko hilo kwenda kutafutiwa maeneo mengine.
Na sisi kama viongozi wa soko la Sabasaba tunaomba serikali, kutokana na majira ya mvua yanataka kuanza katika mkoa wetu wa Dodoma, tulikuwa tunaomba hizi mitaro yote serikali tupe nguvu ya kuifukua ili maji yatakaye yapite kwa usalama zaidi ndani ya soko. Maji huwa yanazagaa katika soko, hayapiti ya kwenda katika njia zake, lakini tukishafanya kutanua mitaro, kuchimba mapema, yale maji huwa yanapita na kwenda kwenye bwawa ambalo linapitiliza moja kwa moja nje ya soko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na watumiaji wa barabara ya Mwananyamala hospitali jijini Dar es Salaam wamelalamikia kufungwa kwa barabara hiyo kwa muda wa mwezi mmoja sasa, huku kukiwa hakuna matengenezo yoyote yanayoendelea. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao pamoja na watumiaji wa barabara hiyo wamesema kuwa imeleta adha ya mdororo wa biashara yao na pia inasumbua wagonjwa wanaotumia barabara hiyo, hivyo wamewaomba viongozi wanaohusika na hilo kuliangalia mapema.
Tunategemea wateja kutoka sehemu mbalimbali, Mikocheni, tunategemea wateja kutoka Kinondoni, wateja kutoka Magomeni, wengi huwa wanategemea kuchukua bidhaa zetu hapa. Kwa hiyo sasa hivi wanakwama kutokana na hii barabara, kwa sababu mtu anataka aje hapa kiwepesi, achukue mzigo, apande basi, aondoke zake.
Kuanzia pale imefungwa, kigeuko upande wa kule imefungwa mpaka tuzunguke huku hivi. Abiria wamezoea kuchukua hapa pale Makumbusho 1000. Sasa kumwambia bana nitolee 1500 hawezi toa. Anasema kutokana na hali mbaya huku wenyewe sasa hivi wateja hamna, kutokana na ukiangalia mazingira hapa wateja walikuwa wanategemea waje kwenye magari wakipaki hapa labda akupe mzigo umpelekee sehemu. Sasa hivi imekuwa changamoto. Sasa hivi kupatikana hela ngumu sana.
Mimi ushauri wangu wafanye kazi yao kwa haraka, wamalize, kwa sababu ukitathmini kwamba watu wanapata hasara hapa, biashara zifanyiki kwa wakati, matunda yanaoza, na sio tu matunda, hata wanauza mchele ndani na vitu vingine pia. Bidhaa sasa hivi unakuta kwamba zimelala, watu wafanye biashara vizuri.